Inabidi tuwasikie wenetu pia kwenye upande wa calls. Inabidi unipigie kupitia 0767025566. Niambie nani uko wapi, alafu naamini kwamba ni kweli zaidi ya 70% ya vijana wa sasa hivi wanatembea na mpenzi zaidi ya mmoja. Najua asilimia nyingi kwenye Facebook wamesema ndio. Sijaona mtu ambaye amesema hapana kwenye Facebook. Kwa hiyo ni 100% hiyo ya ukweli wa hiyo taarifa. Hello?
Mambo vipi kaka?
Safi, mambo vipi mzee?
Mambo yametulia, mambo yako vizuri. Niite Henry Kishiwa au kiuza niite Mr. Henry, maeneo fulani fulani ya kujidai Dar es Salaam baba.
Mr. Henry kutokea Kibamba, Dar es Salaam. Hem, niambie kuko poa huko?
Wana huku ni mzuka, yaani tuna enjoy sana na habari ya mjini, Radio 5 habari ya mjini. Tuna enjoy sana. Bana,
Mia sana.
nikielekea katika hii uliyoizungumza ni asilimia kabisa kabisa brother.
Story mob ya leo.
Nina hakika kabisa kwa hawa watu ambao wameongeza kidogo kwa kusema kuwa ni 90%. Kiukweli na waunga mkono kaka.
Usifanye hivyo bana. Mbona tutuhumu hivyo?
Bana, ni kweli, kwa maana nimejaribu kutazama mazingira, nimejaribu kufikiria kwa undani, nimejaribu kutafakari kwa jicho la tatu, basi nikagundua kuwa hakika kabisa, maana mimi mwenyewe ni young, ni kijana, kwa hiyo na nina grupu wa vijana.
Na una mchumba zaidi ya mmoja.
Hapana, ninazungumza kwa niaba ya vijana.
Sasa umeshasema kwamba unajua kabisa kwa sababu na wewe pia ni kijana, hai?
Niko na magrupu ya vijana hawa maji ya moto. Basi ukizingatia kuwa ni vijana, hakika kabisa ninayatazama na kuyaona. DJ Hazuu.
Bwana, hem niambie kutokea kwako hapo Kibamba, Dar es Salaam. Umesema uko kwenye magrupu ya vijana ndio maana unajua pia, au sio eh? Wewe si umeoa?
Na mimi sijaoa bado.
Basi wale wale. Kwaheri.
Zedi zedi.
Huyu jamaa anasemaje King David? Eti anamunga mkono Tony kwamba sio 70% ni 90% ya vijana wanadate na mpenzi zaidi ya mmoja. Hello?
Habari za studio.
Safi sana, unaitwa nani, uko wapi mzee?
Hai, sauti ya Azishi muuza maji mpenda pilau, unapatikana katika jiji la Dar es Salaam, Chanika Masantura. Nakufuatilia vyema kabisa mtangazaji bora.
Muuzaji maji tena nasikia nyie ndo hatari sana.
Hamna.
Hem niambie, unaamini ni kweli ama sio kweli?
Lakini kwa kweli ni kweli asilimia kubwa wengi wana wapenzi wengi, kwa sababu hata kama ukimtaka mpenzi, yaani usimuulize una mchumba, ukimuuliza unaweza kuumia kichwa, bwana wewe una wapenzi wangapi? Utakuwa yani utapagawa. Yaani ukimuhitaji nenda naye geto basi, lakini usianze kumuuliza ulitembea na nani na nani. Ukigewa daftari hapo unaweza ukalia. Wewe fanya mambo yako, ondoka.
Wacha. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka mchumba mpya wewe unamwambia tu mnaenda ghetto, sio kuanza kumuuliza na mchumba mauna.
Lakini usimuulize una mchumba au hauna, unaweza kumuuliza umeolewa. Akikwambia sijaolewa, bana mimi nakuhitaji wewe nikuoe. Usimuulize una mchumba, ukimuuliza hivyo anaweza kukupata daftari hapo likajaa.
Amani kwako mwanangu, endelea kusikiliza Radio 5 kutoka Dar es Salaam hapo.
Nakufuatilia vyema kabisa.
Amani kwako pia. Story Mob kwenye Funiko Base, na hapo nafasi ya kubonga nyie, sio mimi sana, au sio? Nimekupa nafasi ya tafiti yangu tu fupi kwamba asilimia zaidi ya 70 ya vijana sasa hivi wana mchumba zaidi ama wana wapenzi zaidi ya mmoja. Hello?
Mambo vipi?
Mambo vipi tena? 0767025566. Oi. Hello?
Oya, niambie.
Mzuka babu, unaitwa nani, uko wapi?
Fresh, naongea na Majaliwa mwanangu hapa kutoka pande za Dar es Salaam hapa maeneo ya Tabata hapa St. Mary. Niambie.
Majaliwa, niambie kwa upande wako unaamini ni kweli ama ni uongo?
Ai bwana, kweli bwana, kwa sababu ya nini ujue tamaa sasa hivi vijana wengi sana tamaa nini, alafu ukiangalia maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo yani mtu anakuwa yani mtu anakuwa yani ajikazi kivile, lakini kila mtu na akili yake, unaweza ukatulia tu na mtu mmoja nini hapo yakaa maisha yanaendelea fresh tu yani.
Bwana, amani kwako kutoka Dar es Salaam mzee, endelea kusikiliza Radio 5.
Bwana fresh, hamna noma mwanangu.
Yes, 0767025566 ili kupitisha pia utaratibu wangu huu, aka kupitisha pia kauli yangu au kupitisha utafiti wangu, nitapokea simu tatu za mwisho. Kama nikipata hii basi ni kweli kwamba asilimia zaidi ya 70 ya vijana wanatembea na mpenzi zaidi ya mmoja. Kuna huyu hapa. Oi.
Hello.
Habari?
Safi, habari za studio?
Safi sana. Sauti yako iko chini sana. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Wili kutoka Kibaigwa.
Kutokea wapi?
Kutoka Dodoma Kibaigwa.
Kutokea Kibaigwa, Dodoma, Tanzania. Niambie mama kwa upande wako.
Mimi ninavyoona kwa 90%.
Ni 90.
90% wavulana wengi wanatembea na
Mbona watu wananibadilisha pia utafiti wangu kwamba sio 70 ni 90. Hello.
Niambie baba Azu.
Mambo vipi mzee?
Haina kwiri babla ni gani asiye man?
Aisecha langu mambo nini?
Asini baridi yetu babla, joto la shetani babalai.
Kutokea pande za Tengeru Arusha mwanangu, sio?
Nili hapa kitafulani hivi cha Utengeru ni ndani ya chuga moko asiye babake.
Aisecha langu kutokea pande za Tengeru, ni chane ukweli mwanangu. Hii hapa ni story mob.
Aise mimi naungana kwanza na Tonie Kaisoi. 90% na kwanza mimi nakaa kama 95 kwa sababu gani babalai? Aise mimi kama mimi nashuhudia matukio mengi sana kana kwamba lazima awepo tu na spare tire mwingine jirani, alafu anaweza kutata sio mmoja. Sasa kwa hiyo ni hatari sana babalai.
Kinachoniuma ni kwamba nikikuuliza wewe una wangapi utaniambia mmoja.
Aise nao mmoja tu aise babalai.
Huo ndio ubaya tu.
Kwa hiyo ni aje sasa lazima niokoke.
Yaani huo ndio ubaya tu.
Acha bana.
Endelea kusikiliza Radio 5 mwanangu, Neli kutokea Tengeru Arusha.
Wapi asharuti sana hapa ndio mjengo wa Radio 5 aise babalai.
Maliza ile kikwetu ile. Kapotea. 0767025566. Napokea simu mbili za mwisho 0767025566. Hii ni Story Mob ya Funiko Base Radio 5. Hello?
Hello, mambo vipi?
Safi sana bro, unaitwa nani, uko wapi?
Bana kutupia ndani ya Kondoa.
Kutokea Kondoa unaitwa nani?
Bana mambo ni shwari kabisa Radio 5 hapo.
Haya, niambie kwa upande wako mzee.
Bana mimi naamini ni kweli 70% ni wengi wana wapenzi zaidi ya wawili ese.
Kweli eh?
Yeah, ni kweli ese.
Asante, endelea kusikiliza Radio 5 kutokea pande za hapo. Wapi umesema?
Pande za Kondoa hapa ese.
Haya, sikiliza Radio 5 kutokea Kondoa huko 88.6, iwe radio yako ya maisha, au sio?
Pamoko sana, pamoko sana DJ Hazuu.
Mia sana. Anapokea simu moja ya mwisho 0767025566. Kesho nitakuja pia na tafiti nyingine. Wewe niambie kama ni kweli kwamba zaidi ya 70% ya vijana sasa hivi wanatembea na mpenzi zaidi ya mmoja. Kama ni kweli niambie ndio. Hello? Oi.
Mambo vipi mkuu?
Mzuka baba, unaitwa nani, uko wapi?
Unazungumza na Juma Dunga. Juma Dunga anapatikana maeneo ya Kultini, Kivule, jijini Dar es Salaam.
Bwana, niambie brother kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu binafsi nadhani asilimia walioweka 70% ni ndogo sana, weka 95%. Kwanza weka 95%, 70% ni ndogo sana kwa sababu ukiangalia sana au kwa utafiti mimi niliofanya 95% ya wale wengi wana mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Yaani hiyo ipo kwa labda kwa wasichana, labda anaweza kawa na wapenzi zaidi ya mmoja, kwa wavulana wako zaidi ya mmoja. Ukija katika ndoa walio wengi mtu ana mke wake lakini anakuwa na mahusiano nje. Kwa hiyo 70% kama umeipunja kidogo kuu.
Bwana, asante sana kutokea Kivulini hapo Dar es Salaam. Kivule.
Asante sana. Tuko pamoja ndani ya show. Kiukweli show iko vizuri. Juma Dunga, Kultini Kivule, Dar es Salaam na Challenge mkuu.
Amani kwa wanangu wote ambao pia mmetoa komenti zenu. Nachokisikitikiwa ni kwamba 100% zote mmesema kwamba ni kweli, lakini kuna zaidi ya watu wengine ambao wamesema kwamba sio 70 tu, ni 90. Wengine pia kama kina Juma Dunga ananiambia ni 75%. Lakini kwenye Facebook pia nikimalizia komenti kama tatu za mwisho kwa sababu ya time, anaitwa Pius Deus Inyasi Mushi kutoka pande za Moshi Kilimanjaro 105.7, yanasema kwamba kwa ufupi kabisa Mi sijui. Okay, amani kwako pia. Yona B E Malike anasema ni kweli kabisa, mtu mzima Azu. Iboi Kashinde kutoka pande za Unga Limited Arusha asema huo ndio ukweli halisi. Nadhani sometimes tamaa zinazidi. Okay, zinazidi. Amani kwako pia, endelea kusikiliza. Mustafa Jacob anasema nawakilisha Dodoma Tanzania. Bwana, hili swala ni la ukweli kabisa, vijana wengi sana tuna vimada wengi sana, ndio maana pia magonjwa kwa vijana hayapungui. Okay, bali yanazidi kuongezeka. Amani kwako pia mwanangu kutokea pande hizo za Dodoma 88.6. DJ King David. Hopefully you ready brother?
Yeah.
Ya bwana basi sawa. Sasa utafiti wetu King David ambao tumeufanya kwa muda mfupi wa kufukunyua, Watanzania wameupitisha kwamba ni kweli 70% ya vijana wana mpenzi ama wana mchumba zaidi ya mmoja. Hiyo ichukue leo hii, ichukue kama tafiti ama utafiti ambao umefanywa na Story Mob kupitia Funiko.